Jambo jingine tutakwenda moja kwa moja sasa kulitazama na kuliangalia suala la al-ihtifalat bil maulid an-nabawi, watu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo ni muhimu sana kulitazama, lakini katika tulitupia jicho jambo hili katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kwanza katika nukta nne muhimu au tatu hivi. Nini maana ya al-ihtifalu bil maulid an-nabawi? Nini maana yake? Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, asili na chimbuko la jambo hili, kwa sababu hapa hapana shida sana, kwa kuwa sisi upande wetu tunaopinga juu ya jambo hili kwamba hili jambo halipo katika Uislamu, katika sheria ya dini. Sisi tunaopinga na wale wanaosema lipo, wanaolikubali na kulitetea, sote tunakubaliana kwenye nukta moja. Lakini nazungumzia wale waliosoma katika upande wao, sizungumzii wale watu wa mtaani. Wale waliosoma kweli kweli wakaelewa katika upande wao wao, na sisi tunakubaliana juu ya kwamba jambo hili halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala hakulifundisha. Tunakubaliana na hili. Wala halikuwepo katika zama za maswahaba, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa enzi zake na maswahaba. Hii ni karne. Zama za tabi'in jambo hili pia halikuwepo. Pia vile vile katika zama za atba'u tabi'in jambo hili pia halikuwepo. Na atba'u tabi'in katika wengi katika hao ni katika maimamu wakubwa ambao ndio watu hurejea kwao katika jambo la dini, misingi ya dini na tanzu zake. Kwa hiyo hata katika karne ya nne, washia ya tatu, hata ya nne, zama za maimamu wa hadithi na wapokezi wa habari, maimamu wa fiqh, haya mambo hayakuwepo. Sisi na wao tunakubaliana kwenye jambo hili, walillahi alhamdu wal minna, kwamba hii jambo halikuwepo. Lakini mzozo unakuja sisi na wao. Je, kama halikuwepo katika enzi zile ndio halifai? Sawa, tutakuja kuzungumzia hapo kwenye nukta hiyo, isiingie moja kwa moja leo kwa sababu si maudhui yake leo. Kwa hiyo aslu nash'a, na hata wao wanakubali kwamba watu wa mwanzo waliolileta jambo hili ni wale al-Ubaidiyun ambao wenyewe walikuwa wakijiita al-Fatimiyun, watawala waliotawala katika nchi ya Misri, Kahira, na baadhi ya sehemu nyingine katika miji ya Kiarabu katika magharibi ya Afrika, kaskazini ya Afrika, al-Ubaidiyun ambao wanawachuoni wanawataja kama zanadiq. Wao ndio walioanzisha jambo hili, lakini pia lilikuwa na muda fulani tulikafa, baadaye likaanzishwa huko Irbil na mmoja katika watawala akiitwa Al-Muzaffar ndiye alilianzisha, na hilo lilikuwa ni katika mwisho wa karne ya sita au mwanzoni mwa karne ya saba. Ndio jambo likaanza likashamiri likapokewa sana, lakini asli waliolianzisha jambo hili ni zanadika wakiitwa Al-Fatimi, wenyewe jiita Al-Fatimiyin, Al-Fatimiyun au Al-Ubaidiyun. Wao ndio walianzisha, ndio salaf wa hawa wenye kulitetea jambo hili. Lakini pia wanawachuoni, kuna wanawachuoni ambao wanalizungumzia jambo hili katika mitazamo miwili tofauti. Kuna ambao wanaona kwamba watu kufurahika ile siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahika, wakavaa vizuri, wakala vizuri, kama mji ukapambwa, watu wakatoa sadaka, wakafanya hivi, si jambo baya. Kuna watu waliona hivyo, eh? Wengine wakasema hapana, maadamu halikuwepo jambo hili basi haifai. Kwa hiyo mzozo ikawa ni baina ya wale wanaosema yafaa kuifanya siku hii ni Eid na kufurahi katika siku hii, na wale wanaosema hapana, haifai, yafaa haifai. Hili ni katika sura hii.
Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho sasa kimekuja tofauti, na kila karne na zama zinaposogea ule utofauti wazidi kuwa mkubwa. Yawa sasa si masala ya kwamba watu wafurahi tu siku ile kwa kula vizuri na kuvaa vizuri kama vile siku za Eid wanavyofanya, wakawavalisha watoto wao nguo nzuri, wakala vyakula wanavyovipenda wenyewe katika siku ile, wakatembeleana, wakafurahi. Sasa hivi kuna ngoma, ngoma sasa pigwa sasa. Hili ni jambo jingine sasa. Hata wale wenye kulikubali hilo na kwamba hayafai kufurahika siku ile, haya mapya ambayo yamekuja sasa hivi, ukisoma kwenye vitabu vyao vile utakuta hayo wanayapinga hayo. Yafaa kulizungumza kutofautisha kwamba hawa walipokubali hili, kwa mfano al-Imam Suyuti hapa amekubali jambo hili mpaka ameandika kitabu katika jambo hili. Je, akubali watu kupiga ngoma na kucheza na kuimba? Akubali? Sema usiite dufu ngoma, ngoma dufu ni ngoma. Mwingine anasema bwana, wasema tui ni kama maziwa, tui la nazi ni kama maziwa, lakini si maziwa kwa maana fanana kwenye rangi. Sasa ile ni kama vile usiseme tui na maziwa, sema maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mbuzi, yote maziwa. Haya maziwa ya ng'ombe, haya ya mbuzi, haya punda, sawa. Lakini ukifananisha vingine itakuwa ni alqiyas ma'a alfariq, kwa sababu haya maziwa na hii ngoma na hii ngoma, hii imefunguliwa mlango katika upande fulani na hii haijafunguliwa mlango wake, sawa. Lakini zote ni ngoma, na ndio maana zikitajwa alatul maazif na dufu lipo, hakuna hata mmoja aliyetoa katika alatul maazif. Kwa hiyo sura imebadilika, watu wakaingiza kidogo, wakaingiza dufu. Dufu ilikuwa haina vile vibati papa papa vile vya kulia vibati kwenye pembeni, halikuwa haina, na watu mafundi wakaviingiza pale, sawa. Wakaona sasa dufu hii, kwani tusiingize na firimbi hapa kidogo, pata noga kidogo, pakaingizwa na firimbi. Kwa hiyo ikawa zile ala za wengine. Sasa hivi bwana, hata zile firimbi hazifai tena, wala hizo dufu hazifai tena. Sasa wanaume wako mbali kabisa sasa hivi, wanachuana na wasanii na wanamuziki mbalimbali katika kuburudisha katika jambo hili, vinanda na matarumbeta, piano zinapigwa pale, watu wakafurahi, kisha pigiza mtume huyo. Sasa hili jambo lafaa kutazamwa pia na kuangaliwa. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim tutakuja kulizungumzia jambo hili, lakini pia kuna watu wamezuliwa katika wanawazuoni, ima kwa makusudi au bila kukusudia. Kuna watu wamezuliwa kwamba eti na wao wamejuzisha na wamehalalisha kuyasoma maulidi, na katika miongoni mwa hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam. Amezuiliwa kwa makusudi au bila kukusudia, kama nilivyotangulia kusema. Nikisema kwa makusudi ni kwamba huyo aliyemzulia ajua kwamba Ibn Taymiyyah hana msimamo huo, au nikisema kwamba bila kukusudia, kwa maana kwamba huyo aliyesema maneno hayo hajui katika nukta hiyo. Na si vibaya mtu kuambiwa kwamba hajui katika masala yake, kakosea, kateleza katika jambo hili. Hili linahitaji ufafanuzi pia kueleza. Nyinyi mwapinga maulidi bwana, Ibn Taymiyyah mwenyewe bwana kayakubali bwana. Tunasema fata'dhimu al-maulidi watikhadhuhu mawsima. Sasa hili jambo linahitaji kutolewa ufafanuzi, halihitaji papara kwamba watu wakaanza kuimba Ibn Taymiyyah akasema fungueni makataa, hiwaru yenye vitu, sahifa yenye watu, 163 atakaye akasoma. Ndio wanasema maneno hayo. Nyimbo huo ni wimbo ipo haipo, alafu tupige ngoma alafu wacheze. Unajua katika sehemu zenye vituko sana hapa Tanga kwetu pana vituko vingi sana. Niliwahi kueleza mimi. Mtu akaamua tu akaanzisha wimbo tu alafu ikawa maulidi tayari watu msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilizungumza siku moja kulitokea mzozo kuhusiana na Ijumaa katika mji mmoja. Je, yafaa kuswali Ijumaa zaidi ya moja katika mji mmoja kwenye kijiji kimoja? Hawa mashehe wa tarika hawa wa kisufi wakazozana kwenye hili. Walipozozana, upande mmoja wasema yafaa, upande mwingine wakasema haifai. Sasa wale wenye kusema yafaa wakawarejesha wenzao, wakamwambia hata al-Imamu al-Bajuri katika hashia yake amesema yafaa iko. Al-Imamu al-Bajuri maarufu. Wale wakatunga wimbo wakaanza tu hatutaki Bajuri, nyimbo watu wapigwa huko ndio huko ndio huko waruka, hatumtaki al-Bajuri nini, tumshirikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni hivyo kivyovyote tu jamaa, ni kivyovyote tu. Basi mtu akaamua akatunga nyimbo yake, alafu tayari watu tayari washapata cha kusema, ndo wanakwenda hivyo. Kwa nyingine ndio hii sasa. Ibn Taymiyyah naye, Ibn Taymiyyah akasema bwana. Kwa hiyo inshallah tutakuja kulitolea ufafanuzi jambo hili, pia kuja kuangalia Maulid na ad-din, Maulid na kwa sababu wenyewe wanasema al-maulid yumathilu al-farha bihi sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli Maulid yumathilu al-farha bin nabii sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu sisi na nyinyi tunakubaliana ya kwamba jambo hili halikuweko ila baada huku baada ya karne ya 4 au karne ya 6 au karne ya 7. Na baadhi yao wanakata kabisa kwamba jambo hili halikudhihiri ila karne ya 7, kudhihiri kwake ila karne ya 7. Sasa hii aya ilishuka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, ndio hivi au ni kivyovyote? Swala ndio kwamba ndio hivi au ni kivyovyote? Watu wameruhusiwa kufurahi kivyovyote, ndio hivi nyinyi mnavyofanya? Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya misingi zimepishana kwamba jambo hili waweza kulifanya kivyovyote unapotaka wewe. Kama kuna mmoja aliwahi kusema huko kwenye YouTube yuko anasema ni kama vile siku ya sikukuu, siku ya sikukuu ile, mathalan kuna sikukuu ya kitaifa kwa mfano, sawa. Hawa wengine furaha yao wanafanya gwaride, hao wengine furaha yao wanakata nyasi huko na kusafisha mitaro, kufanya usafi wa mazingira. Basi furaha kila mmoja. Kwa hata ile siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja ana nafasi ya kujimwaga mwaga katika uwanja. Yule aliona kwamba leo sasa tukacheze mpira, mwingine tukaogelee, mwingine tucheze ngoma, mwingine tufanye usafi. Yani wewe fanya. Mnanielewa ninachosema? Kwamba mlango umefunguliwa, ukitaka kushereheka hivi shereheka, furahi vile furahi. Wao wamefikia hadi, ndio sababu ya mzozo. Lakini wao wajua fika kwamba hivi walivyofurahika wao sivyo walivyofurahika masahaba wala walivyofurahika tabi'in wala maimamu wala nani wala wengine. Lakini kinachowapelekea huko ni kwamba huu ni mlango umefunguliwa, yoyote afanye anachokiona kwamba hiki kitakuwa kitamletea furaha. Umefahamu? Kwa fanya tu kama vile siku ya maadhimisho, siku ya kitu gani hivyo, sikukuu ya kitaifa, siku ya nini huko, watu wanapofurahika, wale kwenye gwaride, wale kwenye usafi, wale siku kwenye mvinyo, yani watu ni siku ya furaha, wale wanakwenda picnic. Kwa hiyo mambo yamefika huko. Haya, nadhani nikizungumza nukta hizo Tutakuwa tutaelewana kidogo. Nitakuwa nimetia mchango wangu na mimi. Sasa nitafululiza, kwa maana insha Allah panapokuwa na taufiki ya Allah na siha na afya, tutafululiza katika wiki hii kulizungumzia jambo hili. Alafu baada ya hapo, ili tuendelee na masomo mengine, itakuwa kila mara mbili kwa wiki nitazungumza insha Allah, kuendeleza yale yatakayokuwa yamebakia. Lakini haya ambayo nimekusudia kuyasema kufululizwa ndio sawa. Yani haya ambayo nimetanguliza mwanzo kuyasema, lakini tuyafululize kwa pamoja, alafu mengine tutakuja kidogo kidogo mpaka itakapokamilika insha Allah. Wakati al-adhan. Naam. Katika vitu vingine ambavyo tumeghafilika kuvitaja ambavyo tutavizungumzia ni suala la dufu, maulid na dufu, kupiga dufu, kupiga nai, kuimba, kucheza katika dini, pia vile vile kupiga dufu katika msikiti, ndani ya msikiti. Kadhalika baadhi ya mafasidi ambayo yanapatikana katika hiyo mikusanyiko ya maulid ambayo haikubaliki na kisheria, na madai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika hafla hizo na hadhara hizo, masala ya kusimama. Lakini pia katika mambo muhimu ya kuyagusia ni hizi nyimbo zinazoimbwa na vipokeo, kasaidi zinazoimbwa katika mawalidi hizo katika mtazamo wa kisheria. Kuna baadhi ambazo zimebeba ghuluu katika dini, yani ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimebeba mambo ya shirkiyat. Lakini sisi tunatofautiana sisi na hao wenye kuyafanya kuhusu nini maana ya shirki. Shirki ni nini? Ni masala ya tabarruk, masala ya tawassul, masala ya shafaa na alghuluu fi salihin, na kufungua mlango wa almajazu alaqli. Yani vitu kama hivi vinahitaji mtazamo kwa mtazamo wa kisheria. Ni katika mambo ambayo hatuna budi ila kuyazungumzia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kitu kingine ambacho cha kuzingatia, sisi tunapozungumza haya hatuna mamlaka ya kumlazimisha mtu yoyote kinguvu, nguvu hiari, kwamba lazima. Hatuna mamlaka haya. Sisi twajua hivyo na nyinyi pia mwajua hivyo, wala nyinyi hamna mamlaka ya kuwazuia wengine. Lakini kinachozungumzwa kinatakiwa kijengwe katika misingi ya hujja, misingi ya kisheria, dalili za kisheria. Alhamdulillah, watu wamepewa maarifa, wamepewa akili, wamepewa ufahamu. Wakizungumziwa maneno ya sawasawa yakawaingia, Allah akawafikisha katika hilo, basi watafuata. Na ndio maana kila uchao, yani kila hali inapokwenda mbele, ile sura ya zamani juu ya mambo hayo inafutika. Watu wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kuonyesha kwamba bado tupo, tuko hai, tunaendelea na mambo yetu. Wanatumia nguvu, lakini sio ushawishi ule ambao watu walikuwa wakishawishika hapo zamani, wakiona wanachokifanya kwamba ni dini. Sasa hivi labda ni watu wa madrasa walazimishwe kwamba sasa lazima muwepo, lakini watu na akili zao hasa jambo lao kama kuona hii ni dini, sasa hii tunalipwa hapa, wamebaki wachache sana wenye itikadi hizo, na mwingine atahudhuria kuona kwamba nitaonekana mimi sikuhudhuria kwenye hafla ya watu, itakuwaje sasa kwa kuwaona haya watu, lakini twende bwana, kile mambo sio ataisha tu moyoni na Au anajizungumzia kitu gapo, mambo bwana anatakiwa tuyaache sasa. Wenyewe wanasema tuyaache sasa. Unafahamu? Na yote yanasaidia haya maneno tunayozungumza na kufikisha haki. Na sisi tunajua wazi kwamba mambo haya hayaishi, hayataisha moja kwa moja. Hayataisha moja kwa moja. Pia yatapungua, wakati fulani yatazidi, yatapungua, lakini hilo haitofanya kwamba tusisimame kwenye mimbari, tusisimame kwenye mimbari kuzungumzia mambo. Hilo halitotuzuia. Tusikae kwenye madarasa yetu tukayakataza mambo haya. Hilo halitotuzuia. Kwa mtu akisema tutaendelea, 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 hatuachi, huyo anasema hivyo, hatukatishi tamaa sisi, kwa sababu sio wajibu wetu sisi kuwaongoza watu. Sisi wajibu wetu ni kufikisha. Na ndiyo maana tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam pombe iliharamishwa kwa maandiko ya wazi wazi, lakini pombe imeendelea kunywewa mpaka leo na itaendelea. Sawa? Kwa hiyo walevi wakae kwenye vilabu vyao, kwenye baa zao huko, waseme tutakunywa, tutakunywa, hatuachi. Mimi semeni hivyo, hatuachi. Haina maana kwamba sisi basi bwana, kwa sababu wenyewe wamesema hawataacha kulewa, sisi itabidi tuache kuzungumza. Tuzungumza vile kwa sababu tupata thawabu. Aya za riba hivyo hivyo, aya za zinaa, aya za liwati, aya za wizi na mambo chungu nzima ambayo yameelezwa kwenye Qur'ani kwamba hili halifai, hili halifai, hili halifai, hili halifai. Ukiyatazama hayo aliyosema tena yakatajwa kwamba hayafai, ndio kila siku yanashamiri na watu wake kila siku wanakuja na mbinu mpya na mikakati mipya kuonyesha kwamba wao ni wenye kuendelea kwenye jambo lao. Sasa wewe daia ndio utakata tamaa, utasema kwamba mimi bwana, kuanzia leo katika msikiti huu hatuzungumzii tena pombe, kwa sababu baa iko mpaka karibu na msikiti hapa. Itawezekana vipi? Umenifahamu? Au nyama ya nguruwe na vinginevyo, yote vimeharamishwa, lakini walaji wa nguruwe bado wapo na wanaendelea kuwafuga tena kwa kisasa. Si manguruwe mwitu, watu wayafuga majumbani mwao sasa, na harufu yake mbaya, lakini wayafuga hivyo hivyo na wayala. Ndio itakuwa sasa hatutazungumza tena uharamu wa nyama ya nguruwe. Seuze maulidi bwana, bid'a. Kwa hiyo kila watu wanapeana nguvu na kushajishana kwenye hilo, na sisi tunapata moyo wa kuyazungumza haya, tunaongeza spidi na juhudi za kuyazungumza haya, lakini kielimu zaidi. Na tunaona faida ya kuzungumza mambo haya kielimu, kwa sababu watu wanatuelewa, watu wanaelewa, wanafahamu. Huwezi kuwadanganya watu kama ukienda kwenye maulidi kila hatua thawabu 10, kila hatua thawabu, utabaki na wewe mwenyewe maneno hayo, hakuna kumdanganya sasa. Zamani watu walikuwa wakiambiwa hayo. Haya basi, imekuwa leo ni kama utangulizi tu na kidokezo ya yale ambayo mimi nitazungumzia, lakini nikiendelea zaidi ya hapa itakuwa ni kuwachosha. Kwa insha Allah katika majlisi yetu ya kesho, kwa kuwa mshafahamu kwamba tunatoka wapi tunakwenda wapi, hii ni kwa ajili pia kuwapa shauku katika usikilizaji. Basi kesho insha Allah tutakuja kulizungumzia jambo hili kilugha, kiistilahi, sheria inatazama vipi jambo hili, migawanyo yake, wanachuoni wanapozungumza jambo hili na mitazamo yao juu ya kugawanyika kwake na kugawanyika. Tuangalie tatizo liko wapi, tatizo ni sisi au ni wale, uelewa wetu sisi au uelewa wa wale. Utaona kuna matatizo makubwa sana katika wakati wa sasa juu ya uelewa wa watu. Niishie hapa au tuendelee? Dakika 10, 15. Sasa tuendelee, nitazungumza bid'a leo lughatan wa istilah. Itatosha.
Wallahu almusta'an. Haya basi, tutoe nafasi ya maswali kidogo na iktirahat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuna swali lolote au pendekezo lolote kwa haya niliyosema? Kwa hiyo naam,
Kuna mashekhe waliotangulia, yani kwa wale ambao wanafahamika katika elimu na kuasisi madarisi, alafu yakawa yanafanywa yale maulidi katika zama zao, yani walikuwepo, lakini inaonekana mukhalafa upo, yani baina ya wanafunzi waliopo na mashekhe wao wakiwafanya na wao waliokuwepo sasa hivi. Hakuna haja ya kuonyesha kwamba pia wamewakhalifu wale mashekhe wao ambao wao wamewakuta wanafanya, kwa sababu kuna, yanakusudia kwamba wapo mashekhe kuna vitu wakipinga, kama mfano zilivyokuja kuuzuka firimbi, kwa sababu hazikuwepo, lakini kuna mashekhe walipinga na wao wakaona kwamba ile firimbi inaitoa sasa dufu kwenye kuwa jambo la kidini kwenda kwenye mambo ya maasi, ile ile dufu yani. Sasa imekwenda sasa hivi kiasi ambacho tunaona wangekuwepo wao huenda wangekataza hata kufanyika kabisa kwa yale yaliyo. Sasa hakuna pia, yani katika maoni yangu kwamba kuonyesha kwamba kuna mukhalafa wao pia sio kuwaiga wale mashehe wao pia, yani hata hilo halipo pia katika utaratibu wanaofanya wao, sio huo ambao kufanya wao mashehe wao.
bila shaka kwamba kila zama zinapokwenda mbele mikhalafa inazidi, tofauti na wale waliokuwepo nyuma waliotangulia. Hili jambo lipo, achilia mbali ya filimbi. Niliwahi kusema hapa Tanga palitokea jambo, baadhi ya wazee wetu wanatusimulia. Yuko shekhe mmoja pale Tanga mjini alipiga dufu, aliwaingiza wapiga dufu msikitini. Dufu likapigwa msikitini kwa mara ya kwanza, dufu likapigwa msikitini. Aliyekuwa mufti kwa wakati ule akashangazwa sana jambo lile, akaamrisha kwamba yule aliyefanya vile akamatwe awekwe ndani. Kwa nini anapiga dufu msikitini? Akakaa ndani yule bwana. Lakini baadaye zikaulizwa fatwa kutoka sehemu mbalimbali, mashekhe wakawasiliana waliokuwa Unguja, Mombasa, wapi, ikaja fatwa kutoka Unguja kwamba hilo jambo lina khilafu, atolewe tu. Akatolewa. Sasa angalia ile inkari yao hata kwenye kupigwa dufu tu msikitini kwa si jambo. Na wakati huo hakuna hao watu wanaoitwa mawahabi, kwamba hawa mawahabi, maanake ilikuwa wanaopinga mambo hayo ni kina Sheikh Al-Amin bin Ali wa Mombasa, wakipinga mambo hayo, na baadhi ya wanafunzi wake na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahmatullahi ta'ala alayhi, walikuwa wakiyapinga mambo hayo, lakini si kwa hali hii ambayo iko hivi sasa. Ilikuwa wao kwa wao tu sasa, wale wanaokubali wote wenyewe ndio pamoja wapingana kwenye hili. Kwa hiyo haya, kitu kingine ambacho huwa wao wanatutaja nacho sisi kama vile kwamba hatuna haki sisi ya kusema, nyinyi hamna haki ya kuzungumza kwa sababu nyinyi hamna sanadi ya mashekhe, hamna silsila ya ilmu, na ilmu lazima uwe na sanad, umetoa wapi? Na wengine mpaka wana sanadi mpaka za vilemba walivyovivaa, kwamba hiki kilemba sanadi yake ni kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani. Akitaka kama vitakuambia kwamba usivae kilemba tu wakati huna sanadi.
Wao vivayo vile hawana sanad. Kwa hiyo katika jambo la elimu msizungumze tu nyinyi hamna sanad, silsila ya ilmu hamna. Naelewa mnaposema hivi. Kwanza hili linaweza kujibiwa kwa njia nyingi sana. Njia moja kwanza, hata wale wenzao walionao wanashirikiana nao katika kusoma na kufikisha ujumbe, na pengine wao wakawakaribisha, naona wangewataka sanadi kwanza, sababu wengi katika wao hawana hizo sanadi. Tunaelewana? Sheikh fulani atakuja kusema hapa, atakuja kuzungumza sheikh, lakini pengine hana hiyo silsila. Wewe ungewazuia kwanza wale, bwana wewe sanadi unayo, una silsila wewe? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa sisi pia tumesoma kwa hao waliosomesha nyinyi. Kwa mfano mimi, utaniambia vipi wewe una sanad? Kwani shekhe wako ni nani? Si ndio aliyosomesha mimi pia? Kwa hiyo sanadi unakusudia nini sasa? Mnanielewa ninachosema? Wewe unasema sisi tuna sanadi ya elimu. Sawa? Haya, hitaji fulani kasema kwa fulani. Sasa huyo fulani sikusomesha mimi pia? Au kuwa mimi sasa siko na wewe au siko na yeye katika baadhi ya mambo, tumeachana kwa mimi, kwa elimu yake imefutika, sio? Tuliache hivi, tujalie ndio hivi. Wewe kwa upande wako au nyinyi kwa upande wenu wenye sanadi, twende kwenye sanadi zenu, twende mpaka tufike kwa al-Imam al-Muzani. Sio kwa al-Imam al-Muzani mathalan, al-Muzani kutoka kwa Shafi, Shafi kutoka kwa Malik. Huyu Malik sio anayesema man ibtadaa fi al-islam bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, si ndio huyu? Yoyote mwenye kuzua bid'a katika huu Uislamu, man ibtadaa bid'atan fil Islam, imekuja kwa lafzi hilo, na katika lafzi nyingine ambalo amelitaja Imam Ibn Hazm na wengineo, wanasema man ahdatha fil Islam bid'atan yaraha hasana, yoyote mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a yoyote akaiona ni nzuri, si nyinyi mwazusha bid'a mwaziona nzuri ha? Basi atakuwa mtu huyu ameshadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala. Sasa mimi nauliza, hii silsila imefika kwa Imam Malik kweli? Mfano kama haya maulidi mmeyachukua kutoka kwa Imam Malik kweli kweli? Sasa sasa imekuja karne ya 7, simekubali kwamba karne ya 7. Kwa silsila hii mliitoa wapi? Hii kuonyesha kwamba hapo katikati ima kuna mambo mawili, moja mambo mawili, hii sanadi haina ukweli. Mnanielewa? Mtuambie hicho ambacho kimechukuliwa mpaka kufika kwa Imam Malik ni kitu gani? Ni elimu ipi? Mbona elimu hii yakhalifiana ile? Mnaelewa? Au kuna kitu kinaitwa tadlis. Unajua tadlis? Ziko aina mbalimbali za tadlis. Tadlisi ni mtu anaweza kupokea hadithi kutoka kwa shekhe, kapokea hadithi nyingi tu, unaelewa? Hii ameipokea kutoka kwa shekhe fulani, na inafahamika kwamba huyu ni shekhe wake, lazama asarahu wa lazamahu wa akhadha anhu, ameasiliana naye, amelazimiana naye na amechukua elimu kutoka kwake, hilo halina shida. Lakini hiki anachokizungumza yeye, hiki hadithi hii hakuichukua kutoka kwa shekhe huyu, tumefahamu? Ameichukua kutoka kwa mtu mwingine, kutoka kwa shekhe. Sasa anafanya tadlisi, tadlisu taswiya, anamuondosha ule, anaunganisha zile na hii. Sasa hiki ndio kinachofanyika na tadlisi, kama wanavyosema wanawachuoni, at-tadlisu akhul kadhib. Tadlisi ni akhul kadhib. Sasa unatakiwa ufafanue. Kwa mfano mimi ninayo sanad, nishawatajia hapa na kuwapa ijaza siku moja ya silsila ahadith almusalsal bil awwaliyya mpaka imefika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sanadi ile ile mimi niitumie kwamba hii ndio sanadi yangu mimi juu ya elimu niliyosoma, itakuwa hii ni tadlisi.
Kwa hiyo nikiona sanadi mimi ya Sahihu al-Bukhari sitakiwi kuongeza na Sahihi Muslim pale. Tuna sanadi za al-kutubu sita mpaka kwa Imamu al-Bukhari na maimamu wengine mathalan. Sawa? Sababu hadithi imekwenda mpaka kwa Sufyan ath-Thauri na kwenda mbele mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuna sanadi ya kutubu sita kwamba hizi zinakwenda mpaka kwa watunzi wa vitabu wenyewe, na wao wana sanadi zao mule wamezipeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi naongeza pale badala zile kutubu sita, yani badala ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud na Jami' at-Tirmidhi na Sunan an-Nasa'i na Ibn Majah. Sasa mimi niongeze pale Sahih ya Ibn Khuzaimah na Mustadrak al-Hakim kwamba hizi pia, hiyo ni tadlisi. Unaelewa? Hii ni katika tadlisi, haifai. Alafu sanad, mtu anaweza akajua sanadi yake na mwingine asijue sanadi yake. Kwa mfano wewe waambiwe utaje nasabu yako ya uzao wako, umesoma, umezaliwa na nani, kutoka kwa nani. Ikawa mwenzako yeye anaweza kutaja mpaka babu yake wa 20 au babu yake wa 12. Ajua pengine wazazi wake wamelihifadhi hilo kutoka kwa wazazi wao. Wewe ukifika babu wa 4 umekwama. Haina maana kwamba wewe ni mwanaharamu. Wewe umezaliwa, lakini hujui tu nani kakuzaa. Sasa haina maana kwamba wewe huwezi kuwa binadamu, wewe nyani. Simenifahamu? Kwa katika elimu ni hivyo hivyo, kuna mwingine anaweza asijue silsila yake. Sasa kama wapo hao wapeni udhuru kwa mapokeo yao ya kielimu, angalia misingi anakuja nayo ya kielimu, amekaa kusoma, amesoma kwa nani, anajulikana katika majalisi za ilmu. Hilo ndio jambo la msingi basi. Lakini kwamba sasa kuna ujambazi, watu wanazungumza hawana silsila ya ilmu. Alhamdulillah, silsila sisi tuko nayo, hiyo yenu ndio yetu, alafu sisi tuna ziada. Sawa, hiyo yenu hiyo ndio tunayo, sisi pia yetu, alafu tuna zetu nyingine za ziada. Sasa baada ya hapo kuna nyingine la kusema. Sasa swali linalokuja, je, katika hiyo silsila na haya madufu au haya madufu na mna silsila nayo nyingine? Ndio ilikuwa swali lako. Haya madufu na mna silsila nayo nyingine mpaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Jibrili, au yametokea wapi? Hapa lazima kubainishwe. Haya hizi zimetokea wapi? Hizi nai, filimbi, haya madufu na haya yametoka wapi? Mbona wanaotajwa ni wanawazuoni wakubwa kabisa ambao hawakubali hizi mantiki hizi? Maana huyu Imam Shafi rahimahullah si ndiye anayepinga mantiki, ilmu al-kalam, anazungumza maneno makali kabisa. Mbona nyinyi mko nayo, mmetoa wapi? Alafu kwenye silsila mamtaja yeye. Kwa nini msibabadue kile ambacho kimetoka kwake? Hiki mmekipokea kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, mna silsila kama alivyofanya Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi. Yeye alichokifanya katika tafsiri Al-Jalalain akaandika sanadi yake kwamba hii tafsiri nimeisoma kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, tafsiri Al-Jalalain. Lakini hakuifanya kwamba ndio silsila yake ya elimu zake zote. Unaelewa? Sasa huu ujanja ujanja huo tunaozungumza hauna maana yote, la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa wao mambo ya madufu, mambo ya nai, mambo ya filimbi, yote haya hawana silsila nayo ya kueleweka. Ni silsila mudhlima, silsila yenye giza. Na wahitaji tuwaone kwamba hili wamelichukua kwa fulani, kutoka kwa fulani, pengine katikati huko juu kuna mwimbaji fulani kaanzisha mambo haya. Nasallallahu alaihi wasallam. Nasema tunaomba tutajie vitabu vinavyomnasihi mwanafunzi kurudi kusoma kuhusu bid'a na hudud. Tutataja humu inshallah, katika yote tutakayotaja nitawarejesha mahali kwamba hiki kimetoka mahali fulani na hiki mahali fulani, hiki nimekichukua mahali fulani. Insha Allah tutafanya ihala katika hilo. Na walillahi alhamdu, zaidi ya 90% ya vitabu ambavyo tunavitaja viko na vingi katika hivyo tuko navyo, Walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo ni jambo sahal, al-amru sahal. Tutataja jambo hilo, na ni muhimu kwa talibu ilmi kufanya bidii ya